Naitwa Stanley Evans Kiduko, ni meneja wa mradi wa usimamizi na uhifadhi wa wanyamapori, yani Ifisi Zoo. Katika mradi huu tunajihusisha na uhifadhi wa maliasili za taifa hili la Tanzania, ikihusisha wanyama, mimea, kwa ujumla maliasili zote zinazopatikana katika nchi yetu. Lakini pia tunajihusisha na uhifadhi wa tamaduni na historia za makabila mbalimbali ya nyanda za juu kusini, ambapo ukifika katika makumbusho yetu unakutana na objects mbalimbali za kuvutia ambazo utapata maelekezo na kujulishwa ni kwa namna gani ziliweza kutumiwa na wazee wa zamani. Lakini kitu kingine ambacho kinapatikana katika eneo hili ni vivutio mbalimbali. Tunazungumzia michezo ya watoto, tunazungumzia sehemu za burudani, tunazungumzia huduma za malazi, ambapo tuna hoteli ambayo ipo karibu kabisa nasi mkabala na zoo, inaitwa hoteli ya ICC au Ifisi Community Center. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba eneo hili limekusanya kila ya aina ya vigezo ambavyo vinaweza kutumiwa na watu wa rika mbalimbali katika jamii, hususan watoto, watu wazima, lakini katika kuhakikisha kwamba wanafurahia mali asili na utajiri unaopatikana katika nchi yetu hii ya Tanzania. Hivyo kipekee kabisa napenda kuwakaribisha wageni mbalimbali wafike katika eneo hili kuweza kujionea utajiri mali asili tulizonazo ambazo kipekee ni katika namna ya kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa namna ya uumbaji ambao ameufanya. Watu wazima ni shilingi 5,000 kiingilio, lakini wanafunzi 3,000, watoto ni shilingi 2,000. Lakini la pekee zaidi pia tuna eneo ambalo linaruhusu matembezi kwa gari, hivyo mteja anapofika anaweza kubebwa katika gari yetu na kuweza kuona wanyama ambao wanajitegemea. Wanyama tulionao ni wa aina mbalimbali. Kwa mfano tuna simba, tuna pundamilia, tuna nyumbu, tuna pofu, tuna swala pala, tuna ndege pia wa aina tofauti tofauti. Hivyo ni sehemu nzuri ambayo Watanzania wanaweza kufika na kujivunia, wanafunzi wanaweza kufika na kujifunza, kufanya tafiti mbalimbali hususan kuhusu ndege, lakini kuhusu maisha ya viumbe hai kwa ujumla. Hivyo najisikia fahari kuwa katika eneo hili na hivyo pia najisikia furaha kuweza kuwahudumia Watanzania wenzangu. Nawakaribisha wote waweze kufika na tunawapenda sana. Asanteni. Kwa mawasiliano tunaweza kupatikana kwa simu namba 0757 30 36 13, lakini pia 0755 74 23 24. Nyote mnakaribishwa Ifisi Zoo muweze kuona fahari ya eneo hili, lakini kujivunia maliasili na utajiri tulionao. Asante sana.